Nikaipokea ile karatasi nikiwa na shauku kubwa, nikaifungua nikaanza kuisoma. Ile karatasi iliandikwa, Monica, wewe ni hawara wangu wa siri. Hakuna aliyekuwa anajua hili jambo zaidi yangu mimi na wewe. Kwa muda wote tuliokuwa kwenye mahusiano, ni wazi nilikuwa nikimkosea sana mke wangu. Mungu amenilipa, tena amenilipa kwa njia chungu sana. Kweli mkuki kwa nguruwe. Mungu amenionyesha kwa macho yangu mke wangu akinisaliti, tena na mtu wa karibu zaidi ambaye sikuwahi kutegemea, Mchungaji Seti. Mchungaji Seti ndio ametembea na mke wangu nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kwenye kitanda changu. Nimewashuhudia kwa macho yangu. Nimeshindwa kuvumilia hili. Nimeamua kuikimbia dunia. Monica, nimekuwekea kiasi cha fedha kwenye akaunti yako. Tafuta kitu cha kufanya, endesha maisha yako. Kuna ujumbe nimempa Anu, atausoma siku yangu ya mazishi. Najua itakuumiza sana na hukutegemea kama ningechukua maamuzi niliyochukua, lakini kiukweli nisingeweza kuishi, nisingeweza. Pole sana kwa kukuumiza Monica, uwe na maisha mema. Mheshimiwa JJ Kindu. Ule ujumbe wa Monica ukaishia kwa sahihi ya Mheshimiwa Kindu kama alivyofanya kwenye ujumbe aliyoniachia mimi. Nilipomaliza kusoma nikashusha pumzi kama niliyechoka. Monica akaniambia, nimeamua kukutafuta kuzungumza na wewe sababu nimeona mazishi mpaka yameisha, hakuna ujumbe wowote ulioutoa kwa watu, na marehemu amesema kuna ujumbe amekuachia. Nimeona nikuite nikuulize imekuwaje. Nikamwambia Monica, kiukweli ujumbe nimeachiwa, lakini kutokana na msiba ulivyotokea na sehemu ambayo marehemu aliniwekea ujumbe, sikuweza kuuona ujumbe ndani ya muda. Leo hii usiku huu ndio nimeuona ule ujumbe. Marehemu aliniwekea karatasi yenye ujumbe kwenye mfuko wa koti langu, koti ambalo lilikuwa kwenye gari yake, na wakati tunashuka kwenye gari, mimi nililiacha koti kwenye gari. Sasa baada ya msiba kutokea, sisi kwenda polisi kuhojiwa mpaka tunarudishwa ofisini na polisi. Niliporudi sikukumbuka chochote kilichokuwa ndani ya gari. Moja kwa moja nilielekea kwenye nyumba ya msiba, nyumbani kwa marehemu Boss Kindu. Kwenye gari kulikuwa na begi langu na koti. Sasa mpaka nafika nyumbani kwa marehemu, taratibu za msiba zinaendelea, mazishi yanafanyika. Sikugusa kitu changu chochote kilichokuwa ndani ya gari ya marehemu. Usiku huu wakati tumesimama tunazungumza pale nje ya nyumba ya marehemu, si ulimuona dereva wa bosi alikuja kutufuata akazungumza na mimi? Basi pale ndio aliniambia anataka kukabidhi ufunguo ya gari kwa ndugu za marehemu, lakini ameona ndani ya gari kuna vitu vyangu, kwa hiyo akaniita niende kuvitoa ili akabidhi funguo kwa ndugu wa marehemu. Sasa nilipoenda kutoa vitu vyangu, ndio lile koti nikalivaa na begi langu nikalivaa mgongoni, nikawa naondoka pale nyumbani kwa marehemu kurudi nyumbani kwangu. Hatua chache kutoka pale, nikaingiza mikono kwenye mifuko ya koti. Kuingiza mkono ndio nikashtuka kukuta kuna karatasi. Kuitoa ile karatasi kuangalia, nikakuta karatasi yenye ujumbe. Karatasi yenyewe hii hapa. Nikaitoa ile karatasi mfukoni nikampa Monica, nikamwambia isome. Monica akaipokea akaanza kuisoma. Akasoma ile karatasi mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniuliza, sasa ile karatasi inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama ujumbe ambao ulikutwa kwenye suruali ya marehemu, ile ikoje? Mbona inatofautiana na hii? Ina maana marehemu aliacha karatasi mbili zinazotofautiana. Monica aliponiuliza vile nikakaa kimya.
Moyoni nikajiuliza, nimweleze ukweli Monica au nifanye nini? Nikajiambia acha nimweleze ukweli, kwa kuwa na mimi najua kuhusu siri yake ya mahusiano yake na marehemu. Acha nimweleze ukweli. Nikamwambia Monica, kuna jambo lipo hapa, ni jambo la siri, ni siri kubwa sana, siri yenye thamani ya uhai wa mtu. Unanielewa ninaposema siri yenye thamani ya uhai wa mtu? Monica akaniambia naelewa kuwa ni siri ambayo inaweza ikapelekea mtu kupoteza uhai. Nikamwambia ndiyo, hicho ndicho nilichomaanisha. Nitakueleza hii siri kwa kuwa na mimi umenieleza siri yako ya uhusiano wako na marehemu, japo sio nzito kama nitakayokueleza, ila inabidi tu nikueleze angalau nipate mtu wa kushauriana naye. Monica kwa shauku akaniuliza siri gani? Nikamwambia ule ujumbe uliokutwa kwenye suruali ya marehemu haukuwa ujumbe ulioandikwa na marehemu. Siku ile asubuhi baada ya mimi kuingia ofisini kwa bosi na kumkuta ananing'inia ameshajinyonga, mtu wa kwanza kabisa kumpa taarifa alikuwa ni mchungaji Seth. Na nilifanya hivyo sababu hata bosi wangu wakati wa uhai wake alikuwa akinieleza kuwa akinitoa mimi aliyenipa kazi ya kumlinda muda wote, basi mtu anayefuata kwa kumuamini zaidi ni mchungaji Seth. Kwa hiyo nikaona kuna kila sababu ya kumjulisha mchungaji Seth kabla ya mtu mwingine yoyote. Nilipomjulisha mchungaji, mchungaji akaniambia nisimjulishe mtu mwingine yoyote wala kuruhusu mtu yoyote kuingia ofisini kwa bosi ulipo mwili mpaka atakapofika. Nikafanya kama mchungaji alivyonielekeza, lakini cha kushangaza, mchungaji alipofika na kuingia ofisini kwa bosi, alitoa karatasi mfukoni mwake akaiweka kwenye mfuko wa suruali ya bosi. Kisha akaniambia, kufa kufaana, nitakulipa kwa ajili ya hili, kaa kimya kama vile hujaona chochote. Monica kwa mshangao akasema, ina maana ule ujumbe unaosambaa kwenye mitandao ameuandika mchungaji Seth? Kwa nini amefanya hivyo sasa? Anataka nini? Nikamwambia hilo ndilo swali ambalo mimi pia mpaka sasa najiuliza, sababu ukisoma ujumbe ambao bosi aliuweka kwenye koti langu unajieleza wazi kuwa mchungaji na mke wa marehemu wote hawajui kama bosi aliwaona wakifanya tendo la ndoa nyumbani kwake, chumbani kwake, kitandani kwake, na hawajui kama wao ndio sababu ya kifo cha bosi Kindu. Lakini kwa ninachokiona, mchungaji Seth ana lengo lake kuweka ile karatasi kwenye suruali ya marehemu. Sasa kwanza kabisa nataka kujua ni lengo gani hilo. Monica akaniuliza, mke wa marehemu anajua kama mchungaji aliweka karatasi kwenye mfuko wa suruali ya marehemu? Nikamwambia hilo kwa kweli silijui kabisa. Monica akaniambia una kazi ngumu sana, sababu jukumu la watu kuujua ukweli marehemu Boss Kindu amekuachia wewe, na jukumu la kuwa watu hawatakiwi wajue kama mchungaji aliweka karatasi kwenye suruali ya marehemu, pia mchungaji amekukabidhi wewe. Majukumu yote ni magumu na yote unayo wewe. Nikamwambia ndio maana nimeona nikueleze ukweli ulivyo, ili angalau niwe na mtu ninayeweza kushirikiana naye japo kwa ushauri tu. Monica akaniuliza, mchungaji alisema atakulipa, alikulipa? Nikamwambia ndiyo, alinilipa milioni 3 juzi na ninazo hapa, sijagusa hata 100. Nilitaka kuzikataa, lakini mchungaji akaniambia wazi kuwa nikikataa ataamini nimekataa kumtunzia siri, na mimi ni mlinzi professional, najua nini kitafuata nikikataa kutunza siri nzito kama ile. Monica akaniambia atakuua. Nikamwambia ndiyo, hilo liko wazi, lazima atafanya anavyoweza kuhakikisha ananiua. Mimi na Monica wote tukakaa kimya. Ukimya ukatawala mule ndani kwa sekunde kadhaa.
Baada ya muda Monica akaniuliza, sasa utafanyaje? Nikamwambia sina jinsi na sijui cha kufanya, ila kwa sasa kabla sijafanya lolote kuna vitu viwili lazima nivijue. Monica akaniuliza kipi na kipi? Nikamwambia kwanza nataka nijue mchungaji ana malengo gani kufanya alichokifanya, kuweka ile karatasi kwenye suruali ya marehemu. Lakini jambo la pili ambalo ndilo litanirahisishia kujua hili la kwanza ni kujua kama mke wa marehemu anajua kama mchungaji aliweka ule ujumbe kwenye mfuko wa suruali ya marehemu. Monica akaniuliza, sasa haya yote utayajuaje? Nikamwambia kiukweli mpaka sasa ndio najiuliza nitayajuaje. Monica akaniambia, wewe ni mlinzi wa marehemu boss, kuna mbinu nyingi tu unaweza kutumia ili kuyajua haya mambo mawili. Nikamwambia mbinu sio shida, shida ni kwamba nikifanya chochote mimi kama mimi ninahofia mchungaji akijua anaweza kuhisi kuwa nataka kutoa ile siri. Siri aliyonilipa niitunze. Nitaanza kuhatarisha maisha yangu. Siogopi kwa sababu nina uwezo wa kujilinda nisidhurike, lakini kwa sasa akili yangu na uwezo wangu wote nataka kuuelekeza kwenye hili jukumu zito lililoachiwa na marehemu Boss Kindu. Hivi vitu viwili ili kuvijua unahitajika umakini mkubwa sana, mkubwa mno. Monica akaniuliza, sasa utafanyaje ili uvijue? Nikamwambia kwa sasa ninachoona ni kuombe wewe ndio unisaidie. Monica kwa mshtuko akaniuliza, mimi nikusaidie nini? Nikamwambia usiogope, ni jambo la kawaida sana ambalo halitofanya udhurike. Monica akaniuliza jambo gani? Nikamwambia naomba uende kwa mke wa marehemu bosi wetu, ukutane naye, ufanye naye mazungumzo, umweleze kuwa ujumbe aliyouacha marehemu unaosambaa kwenye mitandao ya kijamii mbona unaonekana una mwandiko tofauti na mwandiko halisi wa Boss Kindu. Monica, wewe ni sekretari wa Boss Kindu, kujua mwandiko wake sio jambo la kushangaza, kwa kuwa ulifanya sana kazi ambazo bosi wako aliziandika kwa hati yake ya mkono. Kwa hiyo una mashaka lile andiko sio andiko lililoandikwa na Boss Kindu. Utakapomweleza hili, kama atakuwa anajua kuwa mchungaji Seth aliweka ule ujumbe kwenye suruali ya marehemu, basi atakwambia mwandiko ndio ule ule, au atakukatisha tamaa tu ili usiendelee kuuliza uliza na usiendelee kufuatilia hicho ulichokishuku kwenye lile andiko linalosambaa mitandaoni. Lakini kama hajui chochote, atakuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua, kwa sababu mpaka sasa tayari kuna mpasuko kati yake na ndugu wa marehemu mumewe. Kama atakuwa alishirikiana na mchungaji kupanga mpango wa kuiweka ile karatasi kwenye suruali ya marehemu, basi ni wazi kwamba mpasuko huu wa yeye na ndugu wa marehemu mumewe upo kwenye mpango wao, yeye na mchungaji Seth. Lakini kama hajui chochote, basi atataka ushirikiane naye ili athibitishe kuwa ni kweli ile hati iliyo kwenye ile karatasi inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii sio hati ya marehemu mume wake. Monica akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, mbona kama unataka unipe jukumu gumu sana tena la kuhatarisha uhai wangu? Nikamwambia, Monica, unahatarishaje uhai wako? Mke wa marehemu anajua wazi kuwa wewe ulikuwa sekretari wa marehemu mumewe. Ile karatasi aliyoiweka mchungaji kwenye mfuko wa marehemu mumewe imesambaa mitandaoni kote, kwa hiyo imeonwa na kila mtu ukiwemo wewe. Baada ya wewe kuiona ile karatasi, ukashangazwa na ile hati iliyo kwenye ile karatasi, kwa kuwa hati halisi ya bosi wako unaijua. Sasa umeenda kumweleza mkewe kwa kuwa umeona Kile kilichoandikwa kwenye ile karatasi ambayo hati yake sio hati ya bosi wako kinamchafua yeye mke wa bosi wako. Kwa hiyo umefanya vile kama huruma kwa yule mama mke wa marehemu bosi wako. Monica, niamini ninachokueleza, kama yule mama hajui kuhusu mchungaji Seth kuiweka ile karatasi kwenye mfuko wa marehemu, basi atakushukuru sana na atahitaji sana ushirikiano wako. Lakini kama anajua, atakukatisha tamaa ili uachane na hilo jambo. Monica akashusha pumzi kama aliyechoka. Nikamwambia, najua una hofu, lakini usiogope. Mimi nipo nyuma yako. Hiki tunachotaka kukifanya hakuna yoyote anayekijua zaidi yangu mimi na wewe. Na kuhusu usalama wako, hata kama kutakuwa na viashiria vyovyote vya kuhatarisha usalama wako ambavyo kiukweli sivioni, ila vikiwepo, mimi nitakulinda. Mimi ni professional personal security. Niliyekuwa nikimlinda ameshakufa. Kwa sasa nitakuwa na kulinda wewe tu ambaye tunashirikiana katika hili. Monica akakaa kimya, kisha baada ya muda akaniambia, sawa, kama unanihakikishia usalama wangu sawa. Basi tukakubaliana Monica amtafute mke wa marehemu bosi wetu. Monica akafanya hivyo, akamtafuta kwenye simu, wakazungumza, akamueleza alichomtafutia. Wakakubaliana wakutane kesho kwenye hoteli ya nyota 5 ili wazungumze. Kweli kesho ikafika, Monica na mke wa marehemu bosi wetu wakakutana kwenye hoteli ya nyota 5 kuzungumza. Walipokutana, Monica akamueleza mke wa marehemu bosi wetu kuwa ana mashaka ile karatasi iliyokutwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu haikuandikwa na marehemu, sababu kila akiangalia muandiko ulio kwenye ile karatasi na muandiko wa marehemu havifanani. Mke wa marehemu bosi wetu akamsikiliza Monica mpaka alipomaliza, kisha akamwambia, Monica, wewe ulikuwa sekretari wa mume wangu. Kazi yako ilikuwa ni kufanya shughuli za usekretari, mengine hayakuhusu, achana nayo. Mke wa marehemu akamfokea sana Monica kwa kumtisha, kumwambia aachane na mambo yasiyomuhusu. Yeye alikuwa ni sekretari wa marehemu, aachane na mambo ambayo yapo nje ya majukumu yake. Akamwambia yeye ndiye mke wa marehemu, lakini amekubaliana na kile kilichokutwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu mumewe. Sasa Monica anakagua hati ya muandiko kama nani. Mke wa marehemu akamwambia Monica, fanya maisha yako, bosi wako ameshafariki, tafuta kazi sehemu nyingine kabla hujafa kwa njaa. Baada ya yule mama mke wa marehemu kumweleza Monica maneno yale, akasimama na kuondoka zake bila hata kuaga. Monica akabaki amepigwa na butwaa, haamini alichokiona na kukisikia kutoka kwa mke wa marehemu. Basi kwa majibu yale ya mke wa marehemu kwa Monica, moja kwa moja mimi na Monica tukawa tumepata jibu la wazi kuwa mke wa marehemu anafahamu swala la mchungaji kumwekea karatasi ya ujumbe marehemu mumewe kwenye mfuko wa suruali yake. Basi Monica akarudi nyumbani kwake alipokuwa ameniacha. Aliporudi ndio akanieleza yote yaliyotokea hotelini. Kisha akaniambia sasa kama mchungaji na mke wa marehemu walishirikiana katika kuweka ile karatasi kwenye mfuko wa suruali ya marehemu, bila shaka wana lengo lao la pamoja ambalo wamelikusudia. Mimi nikabaki kimya, nikawa najiuliza sasa mchungaji Seth na mke wa marehemu watakuwa wana lengo gani? Nikajiuliza ina maana yeye pia alikuwa ni sehemu ya kupanga taarifa ile, taarifa ambayo alijua kabisa itamgombanisha yeye na ndugu wa marehemu mumewe. Nikajiuliza ina maana mke wa marehemu alikusudia kugombana na ndugu wa marehemu mumewe. Kichwa kikawa kinaniuma. Swali kubwa kichwani mwangu likiwa ni mchungaji na mke wa marehemu wamekusudia nini?
Kwa nini wameandika ujumbe ule na wakataka ufahamike kuwa ndio ujumbe ulioachwa na marehemu? Na kwa nini walitaka watu wajue kuwa marehemu alijiua sababu ya mkewe na siasa? Nikajiuliza sana swali lile bila kupata jibu. Monica akaniambia, tunafanyaje kujua lengo lao? Nikamwambia nimetafakari sana jambo hilo bila kupata majibu. Monica akaniambia, bila kujua hilo utapata tabu sana kuufikisha ukweli kwa watu kama alivyokusudia marehemu. Nikamwambia Monica, unajua mpaka sasa mchungaji na mke wa marehemu wote hawajui kama marehemu aliwaona wakifanya tendo la ndoa. Sasa inabidi tufanye jambo, kama hatuwezi kujua walichokusudia mpaka kufanya walichokifanya, basi tuwaharakishe. Monica akaniuliza, kuwaharakisha nini? Mbona sikuelewi? Nikamwambia tuwaharakishe ili kuliharakisha hilo lengo lao. Monica akaniuliza kivipi? Nikamwambia kama kuna walichokusudia, bila shaka wanasubiri kitokee au kimeshatokea. Sasa kwa vyovyote wanajiona wameshafanikiwa au wanaelekea kufanikiwa, sababu hawajui kama marehemu alijua kuhusu uhusiano wao na aliwaona wakishiriki tendo la ndoa ndani ya chumba cha marehemu. Hawajui kama kuna mtu yoyote anayejua kuhusu uhusiano wao na kuhusu kushiriki kwao tendo la ndoa nyumbani kwa marehemu. Ninachotakiwa kukifanya ni kuwaonyesha kama kuna mtu anajua kuhusu uhusiano wao na aliwaona wakifanya tendo chumbani kwa Mheshimiwa Kindu. Nikifanya hivi watakosa amani na watajiona kuwa bado hawajashinda, na kuanzia hapo ndio wataharakisha walichokusudia kifanikiwe haraka kabla hii taarifa haijasambaa. Monica akaniambia, sasa utalifanyaje hilo? Nikamwambia hapo ndipo kwenye ugumu, lakini litafanyika tu. Nikamwambia Monica, wewe umeshakuwa pamoja na mimi mpaka sasa, hakuna mtu mwingine yeyote anayejua hili jambo zaidi yetu sisi wawili. Usiri unatakiwa uwe mkubwa sana, sababu tunakwenda kupigania ujumbe aliyoukusudia marehemu ufike kwa watu, uwafikie watu. Kwenye mapigano haya kuna nyadhifa za watu zitakwenda kuvuka, kuna heshima za watu zitageuka kuwa dharau, thamani zao zitageuka kuwa kama takataka. Sasa kwa mtu kama mchungaji, kuliko kuruhusu haya yatokee, atakuwa tayari kufanya lolote, bora auwe kuliko haya yatokee. Kwa hiyo nakusisitiza sana Monica, usiri, usiri Monica. Monica akaniambia, naogopa tunachokwenda kukifanya, lakini kwa kuwa ulinihakikishia usalama wangu kidogo napata ujasiri. Anu, nitakupa ushirikiano wote unaouhitaji. Baada ya Monica kunieleza vile, nikamwambia okay, sawa. Sasa kwa sasa tunahitaji tupate laini ya simu ambayo haitokuwa imesajiliwa kwa jina langu wala kwa jina lako. Halafu kwa kutumia laini hiyo nitawasiliana na mke wa marehemu kwa njia ya message kumjulisha kuwa ninajua kuhusu yeye kufanya tendo la ndoa na mchungaji Seth, tena nyumbani kwake, chumbani kwake, kitandani kwake. Nataka taarifa hii iwafikie mchungaji na mke wa marehemu. Nataka niifikishe kwa mke wa marehemu kwanza, halafu najua kwa vyovyote vile mke wa marehemu lazima atamjulisha mchungaji. Nataka hii taarifa iwafikie, waipokee, lakini wasijue aliyewapelekea. Nataka tutengeneze mtu asiyejulikana kupitia hiyo laini ya simu, halafu kuanzia hapo ni rahisi kukimbizana nao kujua walikusudia nini. Monica akaniambia hebu subiri. Akaingia chumbani kwake, akaniacha nikiwa nimekaa sebuleni. Baada ya muda akarudi akiwa ameshika laini ya simu. Nikamuuliza hii imesajiliwa kwa jina gani? Akaniambia imesajiliwa kwa jina la marehemu Boss Kindu. Nikamwambia safi sana, hii itafanya wapate hofu zaidi kwa kuona kuwa anayelijua hilo ni mtu ambaye ni wa karibu na bosi Kindu. Monica akaniambia sawa, hii ni laini ambayo bosi aliisajili ili iwe mahsusi kwa ajili ya mawasiliano yetu, mimi na yeye tu. Lakini nikamwambia hakuna haja ya kufanya hivyo, mimi ni secretary wake, tunaweza kuwasiliana kwa uhuru tu bila yoyote kushuku. Akanielewa na kukubali, ndio akaniachia hii line nikawa nayo tu hapa nyumbani kwangu. Nikamwambia Monica sawa, sasa itabidi tuandae message ambayo tutaiandika vizuri ili kumtumia mke wa marehemu, kumweleza kuwa yeye na mchungaji Seth walifanya tendo la ndoa nyumbani kwa Kindu, chumbani kwake kabisa. Halafu tukifanya hivyo, akishaupokea ujumbe ndio tutaona atatapatapa vipi. Monica akaniambia sawa, huo ni mpango mzuri, kikubwa inatakiwa wasijue wala kuhisi kama ni sisi ndio tumetuma hiyo message. Nikamwambia Monica aache uoga. Nikamwambia swala la mke wa marehemu na mchungaji Seth kufanya tendo la ndoa hakuna yoyote anayelijua zaidi ya marehemu bosi wetu ambaye alilishuhudia kwa macho yake, na sisi ambao tumejua baada ya kuelezwa na marehemu mwenyewe kupitia jumbe alizotuachia kabla ya kujinyonga. Kwa hiyo kutokana na eneo lenyewe ambalo wamefanyia tendo, tutakapomweleza sio rahisi kuhisi kama ni sisi ndio tumetuma hiyo message. Kama ni kuhisi, lazima watawahisi watu wanaoishi nyumbani kwa marehemu ambao ni madada wawili wa kazi na houseboy mmoja, kitu ambacho si rahisi kuwahisi kuwa wao ndio wamemtumia message hiyo. Monica akaniambia mpango mzuri. Basi nikapokea ile line kutoka kwa Monica, nikaichukua, nikatoa simu yangu ndogo, nikafungua kwa ajili ya kuweka ile line ili nitume message kwa mke wa marehemu Boss Kindu. Basi ile nafunga tu simu ndogo, kabla hata sijaweka line, simu yangu kubwa ikaanza kuita. Kuitoa kuangalia, ni mchungaji Seth ananipigia. Nikajiuliza huyu anataka nini tena saa hizi? Monica kwa shauku akaniuliza nani? Nikamwambia mchungaji Seth ananipigia. Monica akaniambia pokea umsikilize. Basi nikapokea ile simu nikaweka sikioni. Mchungaji akaanza kwa kuita jina langu, Anu. Nikaitika. Nilipoitika akaniambia na kuomba kanisani haraka sana, nina mazungumzo na wewe. Nikamuuliza saa hizi? Akaniambia sasa hivi, chukua usafiri wowote ukuwahishe. Nikamwambia sawa. Nikakata simu, kisha nikamwambia Monica, mchungaji Seth ananiita kanisani kwake, tena ameniambia niende sasa hivi, ana mazungumzo na mimi, sijui ni mazungumzo gani hayo. Monica akasema au mke wa marehemu amemweleza kuhusu mimi kumweleza kuwa kuna utofauti wa hati kati ya zile. Kabla Monica hajamaliza, nikamkatisha, nikamwambia sio rahisi, ingekuwa amefanya hivyo kulikuwa hakuna haja ya mchungaji kuniita kunijulisha, sababu hiyo haiashirii kama mimi nitakuwa nimevujisha siri ya mchungaji. Atakuwa ananiitia kitu kingine tu, sijui itakuwa ni kitu gani. Monica akaniambia napata hofu. Nikamwambia usiogope, mimi nipo nyuma yako. Nikachukua ile laini ya simu nikaiweka kwenye wallet yangu. Nikamwambia Monica usijali, ngoja nikamsikilize kwanza mchungaji anasemaje, halafu baada ya hapo ndio nitarudi tumtumie message mke wa marehemu kwa kutumia hii namba asiyoijua iliyosajiliwa kwa jina la marehemu mume wake. Monica akaniambia sawa. Basi nikatoka nikaelekea moja kwa moja kanisani kwa mchungaji Seth. Nilipofika nikakuta nasubiriwa na msaidizi wake getini. Aliponiona tu akanipokea na moja kwa moja akanipeleka ofisini kwa mchungaji. Moyoni nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua mchungaji ananiitia nini. Nilipoingia ofisini kwa mchungaji, mchungaji akanikaribisha kiti, nikakaa. Akaniambia nimekuita, kuna maswali naomba nikuulize. Nikamwambia na kusikiliza. Akaniuliza pale ofisini kwa marehemu Kindu ni nani mfanyakazi mwenye muda mrefu zaidi kuliko mtu yoyote? Nikamwambia dereva wa marehemu.
Yule ndiyo mwenye muda mrefu zaidi kuliko watu wote. Hawa wengine waliajiriwa baada ya marehemu kuwa katibu mkuu wa chama. Mchungaji akakaa kimya, akawa kama anatafakari jambo. Moyoni nikajiuliza, kwa nini mchungaji ananiuliza kuhusu mtu aliyekaa muda mrefu zaidi ofisini? Anataka nini? Baada ya muda kidogo, mchungaji akasimama akaniambia hivi, kabla ya Kindu ulishawahi kuwa mlinzi binafsi wa kiongozi yoyote wa kisiasa? Nikamwambia ndiyo. Kwa shauku mchungaji akaniuliza nani? Nikamwambia marehemu Mheshimiwa Saidi Kwezi. Mheshimiwa Kindu, kama unakumbuka, alikuwa ni msaidizi wa Mheshimiwa Saidi Kwezi. Kwa hiyo tulifanya kazi pamoja kwa Mheshimiwa Kwezi. Baada ya kifo cha Mheshimiwa Kwezi, ndio Mheshimiwa Kindu akaniajiri kuwa mlinzi wake binafsi. Mchungaji akaniuliza una muda gani katika ulinzi kwa ujumla? Nikamwambia miaka 17. Mchungaji akasema mzoefu. Kisha akaniambia, mimi nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Inawezekana hujawahi kuifanya kazi kama hii, lakini itabidi uifanye tu kwa maslahi yetu, mimi na wewe. Nitakulipa, usijali. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia ya kulinda siri yetu. Akaniambia kuna mtu ameanza kushuku kuwa ile karatasi iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama ujumbe uliokutwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu haikuandikwa na marehemu, sababu hati ile haifanani na hati halisi ya marehemu. Tena sio mtu, ni yule binti Monica, sekretari wa marehemu Kindu. Sasa yule anaweza kutuhatarishia siri yetu. Nakupa kazi, nataka uifanye hiyo kazi ndani ya hizi siku mbili. Nataka umuue. Sikuamini kile kilichotamkwa kama kinatoka kwenye kinywa cha mchungaji. Mchungaji ambaye ndiyo kiongozi wa kanisa alilokuwa anasali marehemu bosi wangu. Nikawa nimekaa kimya kama nimepigwa na butwaa. Mchungaji akaniambia, najua inaweza kuwa kazi ngumu kidogo kwa kuwa labda hujawahi kufanya kazi kama hii, lakini nimeangalia nikaona wewe pekee ndio unaweza kuifanya kazi hii bila watu kujua. Nikamwambia sawa. Mchungaji akavuta drawer ya meza yake, akatoa burungutu tatu za pesa, akaweka mezani, akanisogezea. Akaniambia, pesa ya hiyo kazi hii hapa, naomba ikiwezekana hata leo malizana na hii kazi ili nitulie, sababu huyu binti akiendelea kulizungumza hili jambo kwa watu wakalisikia, wanaweza kutaka kulinganisha ile hati na hati iliyopo kwenye maandiko mengine ambayo marehemu aliyafanya, na ikithibitika hiyo itapelekea kuthibitika kiurahisi sana kuwa ile karatasi iliyokutwa kwenye mfuko wa marehemu haikuandikwa na marehemu, na ikithibitika hivyo msala utatuangukia mimi na wewe, sababu sisi wawili ndio watu pekee tulioingia ndani ya kile chumba cha ofisi ya marehemu kabla ya polisi. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa washukiwa wa kwanza katika hii kesi. Mchungaji akakaa kimya baada ya kusema vile, na mimi nikakaa kimya. Moyoni nikajiambia hii kazi inaenda kunipa kazi ngumu zaidi, sababu nitatakiwa nimwambie Monica asionekane tena mpaka tutakapomaliza kazi ya kuufikisha ujumbe wa kweli ulioandikwa na marehemu Boss Kindu kwa watu. Nikajiambia, kwani huyu mchungaji ni nini hasa anachotaka? Wakati naendelea kujiuliza lile swali, mchungaji akaniambia, chukua pesa, nenda kafanye hiyo kazi haraka iwezekanavyo, utakapomaliza utanijulisha. Nikamwambia sawa. Basi nikachukua zile pesa nikaziweka kwenye mfuko wa suruali na kwenye mfuko wa bukta niliyokuwa nimeivaa ndani. Nikainuka nikaondoka zangu, nikatoka nje ya ofisi ya mchungaji. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwangu kwanza. Nilienda nyumbani kwangu kwanza ili kuona kama mchungaji atakuwa hajanitumia mtu wa kunifuatilia nyendo zangu. Nikakaa nyumbani kwangu saa nzima huku nikijaribu kuangalia mazingira nje ya nyumba yangu kuona kama hakuna mtu yeyote anayenifuatilia.
Lakini muda wote ule wa lile lisaa zima nililokuwa nasikilizia pale nyumbani kwangu, nikawa najiuliza nikamweleze Monica ukweli wa kile alichoniitia mchungaji au nikamuongopee ili asiwe na oga. Nikajiambia nisipomweleza Monica ukweli, nitawezaje kumweleza kuwa atatakiwa apotee, asionekane kabisa na watu, na wala asitumie aina yoyote ile ya mawasiliano mpaka tutakapokamilisha kazi ya ujumbe halisi wa Boss Kindu kufika kwa jamii. Nikajiuliza sana bila kupata jibu, lakini mwisho nikajiambia hakuna namna, itabidi tu nimweleze Monica ukweli. Basi baada ya lile saa kukamilika, nikatoka nyumbani kwangu. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Monica. Kufika, Monica kwa shauku kubwa, baada ya kunikaribisha ndani tu, akaniuliza mchungaji alikuitia nini? Bila kumjibu chochote, nikaingiza mikono mfukoni, nikatoa zile burungutu zote tatu za pesa nilizopewa na mchungaji, nikaziweka mezani. Monica akaniuliza, vipi, imekuwaje, mbona umerudi na pesa? Nikamwambia haya ni malipo ya kazi aliyonipa mchungaji. Monica kwa shauku kubwa akaniuliza, kazi gani? Nikamwambia kazi ya kukuua wewe. Monica akashtuka sana. Nikamwambia asishtuke, sababu kama ningekuwa nataka kufanya hiyo kazi nisingemuonyesha zile pesa wala kumueleza. Monica akauliza kwa nini anataka kuniua. Nikamwambia ulipoenda kumweleza mke wa marehemu kuhusu kutofanana kwa hati ya ile karatasi iliyokutwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu na hati yake halisi inayoonekana kwenye document za ofisini alizoziandika kwa hati ya mkono wake, mke wa marehemu amemueleza mshirika wake waliyefanya naye ule ushetani. Sasa mchungaji baada ya kuelezwa amepanic sana, ana hofu ukiendelea kulieleza hili kwa watu inaweza ikathibitika kuwa ile karatasi haikuandikwa na marehemu Mheshimiwa Kindu. Kwa hiyo njia nyepesi ya yeye kujihakikishia kama siri yake itakuwa salama ni kukuua wewe. Monica akabaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, Anu, umeniingiza kwenye vita ngumu ambayo kiukweli mimi sitoiweza. Nikamwambia Monica, usiogope, mimi si ndio niliyepewa kazi ya kukuua, sitokuua. Monica akauliza, hutoniua utafanyaje na umeshalipwa kwa ajili ya kuniua? Nikamwambia hakuna cha kufanya zaidi ya kumwaminisha mchungaji kuwa nimesha kuua. Monica akaniuliza, unamuaminishaje? Nikamwambia nitamwambia tu kuwa kazi aliyonipa nimeimaliza. Kwenye hili mchungaji ataniamini moja kwa moja, kwa kuwa anajua mimi na yeye ndio tutakuwa kwenye matatizo endapo ukweli utajulikana kuwa karatasi iliyokutwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu haikuandikwa na marehemu, sababu ni sisi wawili tu ndio tuliingia mule ndani ya ofisi ya marehemu baada ya marehemu kujinyonga. Hakuna mwingine yeyote aliyeingia zaidi yetu. Hili litamfanya mchungaji aone mimi pia nitatakiwa kuhakikisha siri yetu haijulikani. Kwa hiyo nitakapomwambia nimesha kuua, ataamini ni kweli nimesha kuua, hatokuwa na mashaka. Ila tu utatakiwa kujificha sehemu ambayo hakuna mtu yoyote anayekujua atakuona, na hutotakiwa kutumia simu wala mawasiliano yoyote yale kwa namna yoyote ile mpaka tutakapokamilisha swala la ujumbe halisi aliyouacha marehemu kujulikana na kuwafikia watu kama mwenyewe alivyokusudia. Monica akawa yupo kimya kama asiamini anachokisikia. Nikamwambia usiogope, sidhani kama tutachukua muda mrefu kukamilisha hili. Mpaka sasa tupo sehemu nzuri sana. Nikamwambia utatakiwa kufunga nyumba yako na kutoka kabisa ndani ya mkoa huu, au uhamie nyumbani kwangu kwa siri bila kuonekana na mtu yoyote yule. Halafu mimi nitamthibitishia mchungaji kuwa umesha kufa na tutaendelea kushirikiana kufanya kazi ya kuhakikisha ujumbe halisi aliyouacha marehemu unawafikia watu kama alivyokusudia. Monica kinyonge sana akasema, ili kujihakikishia usalama wangu, nadhani hilo wazo la kwenda kwa siri nyumbani kwako, kwenda kujificha huko, litakuwa ni wazo zuri zaidi. Nikamwambia sawa, tutafanya hivyo usiku wa manane leo hii. Monica kinyonge akasema sawa. Nikamwambia sawa, hilo litakuwa hivyo, lakini kwa sasa acha tufanye kile tulichokusudia kufanya kabla sijapokea wito wa mchungaji. Nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa wallet yangu na kiswaswadu. Nikatoa ile laini aliyonipa Monica, laini yenye usajili wa jina la marehemu bosi wetu. Nikaiweka kwenye kiswaswadu changu, nikawasha simu. Nilipowasha, nikatoka nje ya nyumba ya Monica, nikaenda kununua vocha ya kukwangua, kisha nikarudi, nikaiweka ile vocha kwenye simu, nikajiunga message tupu. Nikaangalia namba ya mchungaji na namba ya mke wa marehemu bosi wetu kutoka kwenye simu yangu kubwa, nikazichukua. Kisha nikamwambia Monica, hawa ili tuwachanganye vizuri, ile message nitaituma kwao wote wawili, halafu tutaona jinsi watakavyoipokea. Jinsi watakavyoipokea ndio tutakavyokwenda nao. Monica akasema okay, sawa. Basi nikaandika message kwa ufupi tu, message iliyokuwa ikisomeka: dunia haina siri, niliwaona mkifanya tendo la ndoa chumbani kwa mheshimiwa Kindu, sasa hayupo, mtakuwa huru. Nikaituma ile message kwa mchungaji Set na kwa mke wa marehemu Boss Kindu, kisha tukatulia. Monica akaniambia hebu nione hiyo message. Nikamwonyesha Monica ile message, akaniambia hii lazima itawashtua sana. Nikamwambia acha tuone. Baada ya muda kile kiswaswadu kikaanza kuita. Kuangalia ni mchungaji Set alikuwa anapiga. Monica akaniuliza unafanyaje? Nikamwambia iache iite tu, nitaikata sasa hivi. Mawasiliano yetu ni kwa njia ya message tu. Nikakata ile simu. Nilipokata, baada ya muda mchungaji akatuma message. Nikaisoma ile message kwa sauti ili Monica pia aisikie. Ile message ilikuwa inasomeka: hakuna kisichonunulika, swala ni bei, nipe bei yako. Monica akaniuliza anamaanisha nini? Nikamwambia anataka atoe pesa ili huyu aliyemtumia hii taarifa asiisambaze kwa mtu mwingine yoyote. Nikamjibu mchungaji ile message yake kwa kumwandikia message inayosomeka, kwa bahati mbaya mimi sio mtu. Baada ya muda mfupi sana mchungaji akajibu message inayouliza wewe ni nani? Nikamjibu mimi ni Kitanzi. Kisha nikazima kile kiswaswadu, nikatoa ile line nikairudisha kwenye wallet. Monica akaniuliza mbona umezima simu na kutoa line? Nikamwambia tunachohitaji ni mchungaji na mke wa marehemu wajue kuwa kuna mtu anajua kuhusu mahusiano yao na aliwaona wakifanya tendo la ndoa chumbani kwa mheshimiwa Kindu, na ndicho tulichokifanya. Kuendelea kuwasiliana na mchungaji, anaweza akatrack hii line ya simu akajua tulipo. Mchungaji ni mtu hatari sana, sio wa kumchukulia poa kabisa. Monica akasema sawa. Basi tukawa tunaendelea na mazungumzo ya kawaida tu, huku Monica akawa ameanza kuandaa vitu vyake kwa ajili ya kutoweka kwa muda ili kumthibitishia mchungaji kuwa nimeshamuua. Tukapiga stori za kawaida. Monica akaelekea chumbani kwake kwenda kuandaa vitu vyake. Monica akiwa chumbani kwake, mimi nikawa nimekaa sebuleni. Simu yangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni dereva wa marehemu bosi wetu ananipigia. Nikapokea simu na kuiweka sikioni kusikiliza. Dereva akaniuliza upo wapi? Nikamwambia nipo mazoezini. Dereva akaniambia ukimaliza nijulishe, kuna taarifa nataka nikupe. Nikamuuliza taarifa gani? Wewe nipe tu, haina shida. Dereva akaniambia hebu ngoja ngoja ngoja, na kupigia sasa hivi. Akakata simu. Nikawa nimeshtuka kidogo, nikajiuliza ni taarifa gani hizo ambazo dereva wa marehemu bosi wetu alitaka kunipa. Nikamuita Monica, nikamweleza kuwa nimepokea simu ya dereva wa marehemu bosi wetu, ananiambia kuna taarifa anataka kunipa. Nilipomuuliza ni taarifa gani, ameniambia nisubiri, atanipigia muda sio mrefu. Monica akaniambia itakuwa labda ni taarifa za kawaida tu. Kisha yeye mwenyewe akasema lakini inaweza ikawa ni taarifa ya kushtusha. Nikamwambia sijui, acha tuone, ngoja nimpe dakika 5, labda hayupo sehemu nzuri kuzungumza. Zikipita dakika 5 hajanirudia, nitampigia mimi kumuuliza ni taarifa gani hizo. Monica akasema sawa, tusubiri. Basi mimi na Monica wote tukawa tupo kimya, tunasubiri dakika 5 zitimie. Wakati tunaendelea kusubiri, ghafla simu yangu ikaita. Nikainua nikijua ni dereva ndio amenirudia. Kuiangalia ni mchungaji Seth ndio ananipigia. Nikapokea simu nikaweka sikioni. Mchungaji akaniambia njoo haraka sana ofisini kwangu, haraka mno. Kisha akakata simu. Nikamwambia Monica, mchungaji ananiita ofisini kwake haraka sana, nadhani itakuwa ni kuhusu ujumbe tuliowatumia. Monica akaniambia nenda kamsikilize. Basi nikatoka nyumbani kwa Monica moja kwa moja nikaelekea ofisini kwa mchungaji Seth. Kufika ofisini kwa mchungaji, nikamkuta mchungaji akiwa amesimama amechanganyikiwa. Aliponiona akaniambia kuna tatizo kubwa sana limetokea. Nikamuuliza tatizo gani? Akaniambia kuna message mke wa marehemu ametumiwa, na baada tu ya kuisoma ile message akaanguka na kupoteza fahamu. Binti yake mkubwa akachukua simu ya mama yake ili kuona ni nini kilichomshtua mama yake, akaisoma hiyo message. Hiyo message ni siri kubwa sana, zaidi hata ya siri yetu. Hatakiwi mtu yoyote yule kuijua. Sasa naomba nikupe kazi nyingine ngumu zaidi ya niliyokupa. Nataka umuue yule mtoto leo hii haraka iwezekanavyo, kabla hajamueleza yoyote kile alichokisoma. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.